Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa wakilalamikia ubovu wa miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara na mitaro ambayo maeneo mengi mvua ikinyesha kupita huwa ni changamoto.
Kama hizi barabara, na sio hii tu, ni kila siku tunapita pita, lakini tunaharibu ball joint, tunaharibu magari, mashimo mengi, barabara hazitengenezwi, na sisi ndo walipa kodi.
Kama sisi tunaendesha magari ya matajiri ndio tuna changamoto. Sababu kuna tajiri ana hesabu zake zingine, wewe ukija kumletea kesi gari chini inagonga, mnaanza kuvurugana, mwisho wa siku kibarua kinaota nyasi.
Maji yanakuwa juu mno, daraja linakuwa chini. Yaani barabara halionekani, inaonekana ni mimaji tu inapita mpaka inavunja na ukuta.
Katika utiaji saini huo, kero wanazokumbana nazo wananchi kuhusu miundombinu zikapatiwa majibu.
Baada ya kutekeleza mradi huu, Dar es Salaam haitabaki ilivyo, itakuwa tofauti kabisa. Huu ni mradi mkubwa. Hatua hii itaiwezesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya euro milioni 361.1 sawa na takribani bilioni 988.93 kutekeleza mradi wa DMDP awamu ya pili.
Dar es Salaam is Tanzania's largest urban area with a population of 5.4 million.
Dar es Salaam kwa Tanzania ndio jiji kubwa zaidi ambalo lina watu zaidi ya milioni 5.
It support provides Tanzania and 6 neighboring landlocked countries access to global World Bank.
Linahudumia Tanzania na majiji mengine ya nchi jirani. Benki ya Dunia tunajivunia kukuza jiji la Dar es Salaam. Na mradi wa DMDP ni mradi mmoja ambao una presha kubwa katika miradi inayosimamiwa na Benki ya Dunia.
We are very proud to support the growth of Dar es Salaam.
Tunaamini Dar es Salaam inakuwa, hivyo huduma na miundombinu yake inatakiwa iendane na ukuaji wake.
We believe that Dar es Salaam is developing rapidly, and the services and infrastructure need to keep up with this work and will do much more.
Awamu ya pili ya DMDP itaendelea na kazi itafanyika zaidi.
Na mradi huu kwa awamu ya kwanza ulifikia wilaya au halmashauri tatu za jiji hili la Dar es Salaam, na lengo kubwa ni kwenda kurejesha hadhi ya jiji hili kwa kwenda kutengeneza barabara, mitaro, masoko pamoja na dampo.
Tutakwenda kufanya usimamizi thabiti ili kuhakikisha kwamba fedha hizi zilizotengwa tulizosaini leo hapa zinakwenda kutumika kwa namna iliyokusudiwa. Hii ni ahadi yangu kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini ahadi yangu kwa wasimamizi na wasaidizi wangu kwamba tuhakikishe fedha hizi ambazo leo hii tumesaini mikataba hapa, twende mara moja tukatekeleze bila kuchelewa.
Na sisi tunataka twende na ahadi hiyo hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema Mheshimiwa Mchengerwa, naomba ukalisimamie. Aprili tunataka tuone wakandarasi wakiwa site. Kwa hiyo wiki ijayo tunategemea matangazo tuanze kuyaona.
Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.